Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini si mwingine ni Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Sugu kupitia ukurasa wake wa Twitter ameamua kujibu chapisho ambalo lilipostiwa tarehe 5 na moja online media kubwa sana kutoka hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa jumla, ambayo inafahamika kama Millard Ayo Updates. Ameweza kuweka chapisho hilo na kuweza kumjibu kile ambacho kiliandikwa na Millard Ayo au katika online TV ya Millard Ayo. Chapisho lilikuwa linasema hivi: Sugu atangaza kugombea ubunge Mbeya mjini. Chapisho hilo liliweza kuchapishwa kutokana na chapisho ambalo Joseph Mbilinyi aliweza kulichapisha siku hiyo ya tarehe 5 kupitia mtandao wa Twitter kwa kusema kwamba kiukweli kuna time najiuliza nakosa majibu kabisa. Hivi ni kweli huu muda ni muda wa kuanza kutia huruma na kudai no reform no election? Wenzetu kutoka vyama vingine wanajipanga na uchaguzi, sisi Chadema tunajipanga kuvuruga uchaguzi. Kuna haja ya kamati kukutana na kujadili vyema hili swala, tujue ni msimamo wa chama au mwenyekiti pekee. Mimi najipanga na kugombea ubunge pale Mbeya mjini na najua nitashinda, maana wa Mbeya wanahitajika sana. Hayo ni maneno ambayo Joseph Mbilinyi aliweza kuposti au kuchapisha katika mtandao wa Twitter katika siku ya tarehe 5 mwezi Machi 2025, na ndipo online media ya Millard Ayo ikaamua kuchapisha kusema hivi: Sugu atangaza kugombea ubunge Mbeya mjini. Lakini leo siku ya tarehe 7 ambapo Joseph Mbilinyi ameamua kujibu hiyo media kwa kusema kwamba sijatangaza popote, niko zangu bize, naongea zangu Vingereza tu hapa USA, not be. Huo ni ametukana kidogo usenge kama usenge mwingine tu wa machawa, no reform no election. Hayo ni maneno ambayo ameandika Joseph Mbilinyi kupitia mtandao wa Twitter, ambapo watu wameweza kuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hilo. Lakini wa kwanza namuona anaitwa RJD anasema unaongea nini? Mimi sijasoma vizuri. Akaweka emoji hapo za kucheka. Huyu ni mwanamuziki mkongwe kutoka hapa nchini Tanzania anaitwa RJD. Lakini Joseph Mbilinyi akaja akamjibu RJD kwa kusema Lady Jaydee kwa kusema hivi Joseph Mbilinyi akaja kusema hivi, wanazingua sana dada mkubwa, sometime inabidi tushuke level zao. Lakini Leba Mafia anasema sasa mbona unatukana leader ethic. Lakini One Ghetto anasema usenge kama usenge mwingine. Lakini pia Mtanzania kaka anasema kama ni usenge usemwe ni usenge, mtu ananyoka kama hivi, braki ni braki, mambo ya kujifanya namna gani sometime kuficha ficha ndio usenge wenyewe watu wanaleta. Lakini huyu Alpha Lichi anasema wewe kiongozi, acha lugha za makihuni, halafu ndo mnataka nchi na vichwa hivi vya bangi. Mwingine Kimbesa anasema huu ni mmomonyoko wa maadili, matusi viongozi na wanachama wa Chadema. Huwa chanzo chake ni nini? Je, wanataka kutrain au ni personal character? Mtu mzima anatukana hivi, hujui haya ni hayo unayoposti sasa watasoma ndugu na jamaa baadaye, unadhani watapata picha gani juu yako? Lakini Endro anasema ametukana, siwezi kusoma. Lakini Msafu anasema unapaswa kujitenga na hizi tabia, pengine ni heri usitangaze. Lakini Tata Tanganyika anasema ni wasenge ndiyo maana wanaume mahiri hawezi kuhangaika kubumba ujinga huu. Abdugail anasema watch your language, kwa nafasi yako hutakiwi kuandika hivi. Vijana wengi tuko inspired na kazi yako, hasa msoto uliopita na hivi vitu unajipotezea heshima kuwa level yako, don't dab dabi, halafu nyie mnakengeuka vingine vingine mkijifanya hivi majukwani. Lakini pia Emmanuel Edward anasema jamani, mimi nimeachwa katika hili, inawezekana uelewa wangu umekuwa mzito ama sio, au sifuatilii sana, nisaidie nini kimetokea, na hawa walioitwa wasee ni akina nani? Ni watu wa chama chake ama ametokana, siwezi kusoma hapo. Malik 7 anasema pamoja na hao mainjinia ili tusimwache short ya Millard Ayo, kaweka image ya upinde hapo, cause siku hizi badala ya Shilawadu kupotea yeye ko take over au kwa siwezi kuendelea kusoma. Lakini Kaji anasema unbelievable, you won't believe what President talk, Prophet Kakande. Lakini pia Kiambu anasema not be ametokana, siwezi kusoma. Kelt anasema kwa hiyo hutegemei kuona unagombea mwaka huu au tatoa tamko kwa kuchelewa. Dr. Martha anasema noma sana, watu wanakusema ambavyo hata wewe huyajui. Abu anasema kila laheri kamanda, we are together. Haya, Mienda anasema tena ametukana zozo. Mjomba ni mama anasema ingekuwa ajabu uweze ishi Mbeya siku zote, alafu kama taarifa yako uwezi andika Mbeya sana. David anasema hashtag msikiti Karabatini. Lakini Baraka Mwabusi anasema karibu sana. Anko anasema halafu tukiandika sisi Usenge mnasema hatuna adabu. Bin Hassan anasema wamesema Sugu sio Joseph, wewe ni mbona huelewi? Lakini pia Baba Walda anasema ila Sugu namkubali sana kaka Jongwe, wanyooshe kaka, lazima waachie jimbo, waanze kuimba oyo oyo, jimbo ligawanywe, we are one together. Lakini Sam J anasema ila Malafyale ni noma na nusu. Lakini pia The Tiger anasema ayo simlamba vitu akitumia bila kujipima au kusoma nyakati, ipo siku muda utawakumbusha. Lakini Panklai anasema nimecheka sana hao, hata wakati ile mziki ya chini ya miaka 18 walikuwa hawajitambui. Lakini pia Kide anasema uzuri ni kwamba ametokana tuzusoma. Mkagu anasema ni aibu wa kila aina yao kubwabwaja matusi kama hayo. Lakini Balozi anasema Vinenga Antivirus Volume 2. Vincent anasema au tuwape mistari ya albamu yetu yani ite Mr. Twao. Lakini Mr. G anasema hivi kama sio ametukana siwezi kusoma. Lakini pia Latasa anasema Millard Ayo 1 and 2. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kuposti katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni D wa KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa. Lakini pia alikuwa anapitia maoni hapa katika chapisho ambalo Sugu ameweza kumjibu Millard Ayo kutokana na kile ambacho kilichapishwa siku ya tarehe 5 kwamba Sugu atangaza kugombea ubunge Mbeya mjini. Jina langu ni D, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.